وبركاته. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن سيئاته، وأستغفره من جميع الذنوب والآثام التي عملتها في سر وعلانية في الليل والنهار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما تعاقب الليال والأيام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطأ وخير الخطائين التوابون. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحباب الرسول, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya yeye kuletwa katika ardhi kama hii ndio nimekwenda kuipata sifa mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii, nasi tunaitwa ni Waislamu. Haitambuliki wala kufahamika laiti asingeletwa na akaishi miaka aliyoishi na kupewa awamiri zote na akazifundisha na watu wakazifuata namna walizozifuata, leo hii hali ingekuwaje? Sasa jiulize, Bwana Mtume alikuwepo na akafunza aliyoyafunza mpaka akaondoka, hali ni hizi unazoziona. Je, laiti kama asingelikuwepo? Ama baada ya hayo, leo hii bado tupo njiani katika kuendelea na mada yetu tuliyoiacha katika juma lililopita, ijapokuwa hatutarudi kule ambako kwamba tulikuwa, tutaendelea sehemu ambazo kwamba tumeziacha. Mada yetu tulikuwa hususan tunazungumzia kuhusiana na zile suna, na baadaye tukatoka katika mwelekeo wa suna tukaingia katika mada kubwa sana, at-tauba, namna ya kuleta toba. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kujuta peke yake ni toba. Je, swali ni huyu anayezungumza na wewe mwenzangu unisikiliza, ushaifanya dhambi alafu ukajuta? Sasa hapa pa kujuta ndipo panaleta kijasho, hapa pa kujuta ndipo panaleta matatizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonekana akiwaambia masahaba ya kwamba zama litakapokufurahisha jema lako, umefanya jema alafu ukafurahia, zama litakapokufurahisha jema lako baadaye likakuudhi ovu lako, wewe ni muumini. Sasa hapa jipatie kipimo wewe mwenyewe. Zama likikufurahisha, umetenda jema ukajua hili ni jema moja kwa moja, hii ndio njia ya peponi, ukafurahia. Kisha ukaja ukatenda ovu, ukajuta kwamba hii ilikuwa ni shortcut, lakini mwendo huu unanipeleka motoni, ukawa ni mwenye kujuta. Ishakupitia katika maisha yako kutoka uko duna bale mpaka umebale, ndipo unaelekea katika kutaka kufa sasa.
Je, ushaipitiwa muda ukajuta? Hiki ni kipimo peke yake cha mimi na wewe kujijua ni waumini, mimi na wewe kujijua tunaelekea wapi. Je, tunakoelekea ndo kule anakoridhia Allah? Bila kuingia ndani zaidi, hebu turudi katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aniambie mimi kisha akwambie na wewe. Muda aliposema Allah kumtuma mtume wake kumwambia qul, sema ewe Muhammad, qul, sema Muhammad, kuambia waja wangu. Haya ni maagizo, hii ni notice, ni tangazo limewekwa. Labda ingekuwa leo, ingekuwa ni katika maposti ya stima, ingekuwa ni katika nyuta za nyumba au nyuta za mahoteli, ingekuwa ni katika mabango tofauti tofauti. Lakini mwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala analitangaza hili, na baada ya kulitangaza limetangaa na kuenea ulimwengu mzima, kila sehemu, kila ambapo pana Waislamu, kila palipo na mashaf, kauli hii iko pale ndani. Allah anamtuma bwana mtume, na bwana mtume bila khiana akafikisha maneno kwa hapa. Muda alipoambiwa qul, sema ewe Muhammad, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu. Waambiwe nini? Waja ni mimi na wewe, tuambiwe nini? Allah anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu ambao kwamba mmelimbikiza, mmefanya madhambi makubwa makubwa, mmekwenda kujazia madhambi makubwa makubwa katika akaunti zenu. Nyinyi ni mazilionea wa madhambi. Nyinyi katika nafsi zenu hakuna hata dhambi moja ambalo kwamba hujawahi kubahatisha kufanya. Ikiwa ni urongo, mashallah. Ikiwa ni riba, mashallah. Ikiwa ni gambo, ni wewe kwanza ndio wanakuheshimu. Ikiwa ni uzinzi, nani akwambie? Ikiwa ni utaki kuswala, wewe unaogelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma mtumi wake aniambie mimi nazungumza na wewe unisikilize. Kwa kauli hii usiende ukalegea kila kiungo ukaanguka. Hapa inataka zuhudi na juhudi kwa kuweza kuingia na kufuatana na hii aya. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya madhambi mengi, mmefanya israfu ya madhambi, kila dhambi umeingia. Kumekuja halele, umehakikisha umeonja. Kumekuja giza, umehakikisha umeonja. Kumekuja ile mirefu, umehakikisha umeonja, mpaka tunaipatia majina hii, huu mguu njiwa pia umeonja. Kumekuja mogoka, umehakikisha umeonja. Kumekuja sijui nini umeonja. Siku hizi wamepiga hatua wenzetu, wanakunywa zile dawa za kumtuliza chizi alale. Dunia inakwenda wapi? Wenzetu wanafanya bidii na kufanya research kuangalia dawa gani chizi anapiga watu, tumdunge hii ili alale tupate nafuu tu na sisi tuende tukapumzike. Lakini mtu anakula au anajidunga hapo, anakwambia yuko aire. Waambie waja wangu wale ambao kwamba wamefanya israfu katika nafsi zao, wamefanya kila aina ya dhambi. Kwa kufanya hivyo wasichukue mkondo wakaangamia, ila wafanye nini? Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mrudie Mungu pamoja na mzigo ulionao, Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Mrudie Allah, kubali kwamba yupo aliyekuumba na anakusimamia dhidi ya yote. Mrudie Allah, kumbuka yeye anakuona katika kila hatua, hapendezewi na unayoyafanya. Sasa rudi kwake. Anatumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila nchi unayoijua wewe, katika kila kitongoji unachokijua wewe, katika kila upande unaojua wewe. Ukisema north, wenyewe mnajua north na north na north na north yuko south, unajua kila upande, west, kila upande unaojua. Aya hii imeenda kutangaa na kuenea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambie tusikate tamaa kutokamana na rehema za Allah.
Yale uliyoyafanya mrudie Allah. Ndiyo Allah, Mola wangu, nimekosea, nimerudi kwako tena na hapa sitoyarudia. Katika juma tulilopita, mwangalie Sayyidina Umar namna anavyotuonyesha kaifia ya taubatan nasuha. Vipi mtu atatubia kikweli kweli? Si ati lakini uko na bag umeificha kwa sababu mbele kuna mashehe wanakuja, umeificha mfuko wa koti ndani wasikuone. Wanakutana nao lazima msalimiane na hug, so watasikia astaghfirullah, alafu narudi vile, astaghfirullah, alafu narudi vile. Nani unajaribu kumchezea? Unatema, unakimbia magharibi, unarudi, unatema, unarudi isha, unaenda kukesha, unakuja fajiri. Nani unamchezea? Kuna swali wanapenda kuliuliza, wakati ukidhulumiwa nafsi yako unakimbia katika vyombo vya dola kuomba haki yako kwa sababu umedhulumiwa. Je, unapojidhulumu mwenyewe nafsi yako wapi unatorokea? Mmoja. La pili, unapomdhulumu Allah, nani akutekelezee haki zako ikiwa mtekelezaji wa haki unamdhulumu? Msikate tamaa na rehema za Allah, rudini kwa Allah. Bwana Mtume anatuambia kila anayekanyaga katika mgongo huu wa hii ardhi, kila mwanadamu ni mkosaji. Tukianza kuanzia pale mpaka tukifika mwisho, laiti kila mtu atafunguka anayeyafanya kwa ajili ya Allah vile anavyomkosea, wengine tutatoka tukiwa hatusikii tena. Mtu amefanya kubwa mpaka kulishinda lilofanywa kubwa ni mwanzilishi wa familia yake. Tusikate tamaa, tumrudie Allah. Allah anatuambia msikate tamaa kutokamana na rehema zake. Kwa sababu gani? Inna Allah, hakika yeye Mwenyezi Mungu. Imekuja inna, hakika ya kuthibitisha ni jambo halina shaka wala hakuna shortcut. Inna, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Hapa tukiifuata katika kuichambua kiundani, tusiingie ndani. Kwa nini? Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ana huruma. Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ana huruma. Usimhukumu mtu kutokamana na kichwa chako, usimhukumu mtu kutokamana na maono yako. Hujui siri yake kati yake yeye na Mola wake kuna nini kimefichika. Allah anatuambia tusikate tamaa kabisa. Nani yule mlevi kabisa, wale ambao motoni, hujui siri yake yeye na Mungu wake, hujui anarudi vipi. Kilichobaki ni kwamba tupatiane motisha na hamasa ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidi kuombeana. Fattaqullah, basi muogopeni Mwenyezi Mungu. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, wajahidu nafsi wa shaitan, kisha mpigane jihadi dhidi ya nafsi zenu na kupigana na shaitani. Asa an takunu minal muflihin, huenda mkawa miongoni mwa wale ambao kwamba wamefaulu. Haitatokea hata wakati mmoja Bilali atokee kwenye jabali aanze kutuadhinia kwamba tunakwenda katika jihadi. Haitatokea hili, lichukue, haitatokea. Na haipo tena fursa ya kwamba tuchukue visu, mapanga, tunatoka jihadi, hakuna. Ila Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokea na akaitangaza akasema, tumemaliza vitoto jihadi vyote, bati imebakia jihadi kubwa. Akaulizwa wamai ni gani? Akasema jihadu nafsi, nimpigane na nafsi zenu. Si umesikia sauti wanacheka huko kwa dogo, hizo sauti zote vyuma. Pigana na nafsi yako, kuwa na dhana mzuri, kuwa na dhana mzuri saa zote, eka dhana zilizokuwa sawa tu, kwa sababu tupo katika uwanja mzito. Huu uwanja wetu sio wa Badri wala sio wa Khandaq. Huu uwanja wetu, vita tulivyo navyo sisi, tunapigana na jihadi nafsi. Kila mtu apigane na nafsi yake. Sasa kwa kupigana na nafsi yako, kumbuka Mwenyezi Mungu anatuambia tusikate tamaa, kwa sababu yeye ndiye anayesamehe kila kosa. So rudi kwake ikiwa umemkosea. Jua nani umemkosea, rudi kwake Allah. Vipi unaweza kumwangukia girlfriend yako kwa muomba msamaha? Seuse Allah subhanahu wa ta'ala.
Unautoa wapi ujasiri wa kumwangukia kiumbe dhaifu, lakini kumwangukia aliyeumba viumbe inakushinda? Unautoa wapi ujasiri huu? Fahadha shahru Rajab almuazzam. Ndugu zangu katika imani, hakika mwezi huu wa Rajab ni mahala pake pa kufanya hivyo. Hapa ndipo mahala pake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza katika hadithi nyingine akisema, pandeni mbegu katika Rajab, mupalilie Shaaban, ikifika Ramadhani mchukue mavuno. Wewe unapanda mbegu gani? Isipokuwa unazidi kufagia fagia. Walivyowapuzi wamepeana mpaka majina eti wanakula mifungo, wanafagia fagia. Kupanda mbegu si kununua magunia ya pojo, magunia ya maharagwe, kunde na mbaazi ukaweka store. Hapana, pandeni mbegu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote mafunzo haya tunafundishwa tuanze toba kwa usafi, mpaka ikifika Shaaban umeanza kuwa na ndoto ya kuwa utagraduate. Ikifika Ramadhani wewe unangoja ifike 30 tu unavaa ni kofia, Allah amekukubalia. Je, tupo tayari? Sisi viumbe kwa viumbe tunawekeana vipimo, lakini angalia maskini huzingatii, pamoja na usomi wako huzingatii. Zinakwenda ligi, unaambiwa wale wamecheza mpaka wamefika Premier, hawa wameenda mpaka sijui ni ligi gani hizi. Kule kuanza chini, tupige mfano, kuanza chini ni Rajab, ngazi ya pili ni Shaaban, wakifika finali ni Ramadhan. Kupewa kikombe ama kukikosa ni uwanja wa Kiyama. Amka katika usingizi mzito wewe, uko wapi? Unaona mambo mawia mawia tu, unaona mawia mawia tu, kila kitu mfano kwa hapa, kila kitu mfano kwa hapa. Kilichobaki ni wewe upige mswaki bongo yako, masikio na macho ya kuonyesha kitu ambacho kwamba kitakuelekeza katika njia ya haki. Msikate tamaa kutokamana na rehema za Allah, kwani Allah anasamehe madhambi yote. Haujafanya dhambi mpaka kufikia Firauni wewe, lakini Firauni siku anakufa, alipojiona maji yanataka kumwangamiza, alirudi chini. Yule jabari wa majabari alirudi chini, akasema nimemwamini Mungu wa Musa na Harun. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala pale anatamka maneno haya, alimwambia nini? Kauli ya mwanzo Allah alimwambia al'an, sasa saa hii ndio unarudi, na huko nyuma ulikuwa ukipiga vita. Umefikia hapa? Ushafikia? Angalia katika Durratul Nasihin, mtafute Ibilisi laini, alafu tafute visa vya Firaun. Ibilisi anakuja moja kwa moja anampatia mkono Firaun, anamwambia mimi nimeamrisha yote maovu katika ulimwengu, lakini wewe babu kubwa, wewe babu kubwa. Firaun anaambiwa, apigiwa saluti, akauliza lima, kwa nini? Ambia mimi ninawalingania watu tu wafanye maovu, wasimsujudie Mungu tu, wafanye maasi, tunawapambia kila kitu, lakini wewe umekwenda kukia mpaka wao wasema wewe ndio Mungu mwenyewe. Sasa ushafikia hapo? Wewe ushafikia hapo? Wewe unatoa kopi ya madhambi tu. So unajua kuna mzee mwenyewe ambaye kwamba ana original. Mbona unakata tamaa? Usikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie nia, hima na himaya ya kujikumbuka kwamba tulipo tunaelekea katika shimo silo, turudi kwake akatupokee namna anavyopenda. Msikate tamaa kutokamana na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo mwezi wa Rajab, hapo ndo mahala pake, mwezi ambao kwamba ulikuwa mkubwa kabla ya Uislamu na ni mkubwa katika Uislamu. Basi ufanyieni mema ndani yake, ndani yake mtiini Allah kwa wingi katika visimamo vya usiku na mfunge saumu za suna ndani ya mwezi wa Rajab. Tukitangulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Pandeni mbegu, fungeni saumu za suna humo ndani ya Rajab, simameni usiku kwa wingi ndani ya Rajab. Hajasema kuleni mifungo, kwa sababu Tuko hapa lakini mtu ana danga lake kashaliweka, analitangia Rajabu mzima. Ikifika Shabani, bwana Shabani tunaelekea bwana. Unajua bwana jaraba lake siku 40 tanifanya funge 22. Namna tulivyojaza hadithi na fikihi katika akili zetu. Sisi tunapimia mpaka season ya madhambi. Utafikiria si watalii. Season hii tunaweza kwenda Afrika kuna jua, season hii baridi hakuendeki. Fahani basi amefaulu. Kongole kwa yule ambaye kwamba liman qama fihi lillah wa sama fihi, amefaulu yule ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, atasimama visimamo usiku katika Rajab, alafu atafunga katika mwezi wa Rajab kiasi anachoweza kufunga hizo sunna kutokamana na masiku yanayopatikana katika Rajab. Kwa kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anawabashiria kauli yake akisema, watu watakaofanya hivyo, la yahzunuhum alfaza'u akbar, hawatahuzunika kutokamana na fadhaa ya siku ya Kiyama. Tumerudi pale katika kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala ili atulinde na nini? Atulinde katika matatizo makubwa ya siku ya Kiyama. Tukithirisha wingi wa kuleta tauba, tukikumbuka na kujutia nafsi zetu, hakuna sehemu ambayo kwamba tunaweza kwenda kujuta. Je, ushakaa ukajuta kwa sababu umemsengenya fulani? Umekaa ukajuta? Umemkatia riziki yake fulani kwa mdomo wako, umekaa ukajuta? Umewagonganisha watu fulani, umekaa ukajuta? Ulijiona bora kualika watu fulani, wewe umekaa ukajuta? Ama upo tu? La taqnatu min rahmatillah, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtake toba, lete maghfira, zidisha wingi wa istighfar. Ama upo tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza, hivi mnafikiria mtaingia katika pepo kwa swala zenu tu, kwa hizo hizo amali tu mnazozifanya, msionje, msipate mtihani wowote, mtaingia peponi? Si kwa mjomba, si kwa mkwe, kwamba ukibeba mifuko tayari, ukikodisha Prado tayari utaheshimiwa. Hapana, inataka juhudi, inataka tukubali, turudi nyuma, tulete istighfar za sasa. Mwezi huo wa Rajab, kwa atakayetenda mema akafunga akasimama usiku, watu hawa watakaofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anawaahidi ya kwamba hawatopata misukosuko ya siku kubwa, siku ya Kiyama. Kumbe uko hapa jana ulizini, uko hapo sheka oda ya box ya kondo, uko hapa una mpango ukacheze gambo, uko hapa umeweka oda ya box ama bag. Hebu jilazimishe mwenyewe kuacha, acha pole pole, jikwaze tu pole pole. Ustadhi bwana, vitu vingine haziachi. Wewe ulizaliwa ukaanza kunyonya, kumbuka haya, ulinyonya wewe kwa mama, ulikuwa ukinyonyeshwa ukapelekwa mpaka ukaatishwa. Uliwezaje kuacha? Ulikuwa ukitambaa na magoti wewe, sasa hivi unatambaa. Ulikuwa huwezi kusema hata mama wala baba huwezi kusema, sasa hivi uko hivyo. Mbona yale uliwacha haya huwezi kuacha? Mbona unaelekea kukufa na bado wewe ni muzandiki, mnafiki, zani? Mbona ama uko pale pale, bwana tabia bwana ni ngozi bwana yatiki. Mbona hunyonyi mpaka dakika? Mbona hurudi kwa mama? Mbona hubebi? Mtuini Mwenyezi Mungu kwa wingi katika mwezi wa Rajab na mtume wake, na atakayefanya hivyo atafaulu kufaulu kukubwa. Ndugu zangu katika imani, imepokewa hadithi kutoka kwa Banana Annahu qala, asema imenijilia habari ya kwamba hakika Ibilisi alayhi lana baka alilia mno. Hina nazalat hadhihi alayati alkarima, zama ilipoteremshwa aya hii ya kwamba waja wa Allah subhanahu wa ta'ala musikate tamaa kutokamana na rehma za Allah, kwa sababu Allah anasamehe madhambi yote. Aliposikia hivi tu Ibilisi alayhi lana alilia mno. Analia kwa nini? Na yeye ndo mkali wa kutoa formula, yeye ndo mzuri wa kufundisha. Na wallahi kutokamana na digital tulionao na ujuzi tulionao, laiti atajitokeza tu katika macho yetu Ibilisi, tutamtoa ushamba, kwa sababu kuna yale ambayo kwamba kaamrisha watu wafanye, watu wakafanya, lakini sisi tuna mengi ambayo kwamba na sisi tumefahamu, tunaangalia watu wanafanya, hata Ibilisi hakufanya vitu kama hivi, yaani kwa ujuzi na namna ambavyo kwamba tuna bahthi ya hali ya juu. Alilia mno Ibilisi muda ilivyoteremshwa hiyo aya. Na hadithi nyingine ambayo kwamba imetokamana na Abu Bakar radhi Allah imwangane, Abu Bakar anasema akituambia kwamba amesema Mtume, alaikum bila ilaha illa Allah, tendeni mno kukithirisha ndimi zenu ziwe majimaji kwa kutamka neno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hivi nazungumza, lakini kuna nafsi yangu tunateta mimi na yeye. Pendeni mno kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Pendeni mno, Abubakar anasema. Sasa ikiwa kweli utakuwa unakithirisha kilima kama hii, je, utaupata wakati wa kunyorosha ile mistari ambayo wenyewe tunajua? Kwani wewe unasifika kwamba yule bwana mistari yake hairukiki. Hakuna mwenye anaruka mistari yake. Wanadamu wote wanamjua. Hakuna. Yule ananyorosha. Lakini Abubakar anatuambia tuhakikishe tutafungamana, tutashikamana siku zote na la ilaha illa Allah wal istighfar, alafu na istighfari kwa wingi. Faakthiru minhuma, kisha leteni kwa wingi mno kilima hizo mbili, ama mambo hayo mawili yafanyeni kwa wingi mno. Kwa nini? Akaendelea pia akatoa na maelezo kule mbele, akasema fa inna iblisa alayhi la, hakika ibilisi iwe juu yake lana. Qal, amesema ahlaktu nnasi bidhunubi wal maasi, mimi nawaangamiza watu, nawapea watu formula ya kufanya madhambi na maasia, wamkosee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahlakuni bila ilaha illa Allah wal istighfar, ila wao watu wananiangamiza mimi muda wanapopenda kusema la ilaha illa Allah na kuleta istighfar kwa wingi. Swali ni tena swali la capital letters, mimi na wewe kutoka ulivyoamka mpaka tumekaa hapa, hiyo la ilaha illa Allah vile ulivyoitamka, unafikiria kitabu ya 32 pages umejaza? Swali, unafikiria tuseme kitabu ya 32 ni kubwa sana, maana tunatoka darasani juu, tuikate kipande kama kitabu ya Nasara, tuikate kipande hii moja ya la ilaha illallah, ingine wingi wako wa istighfar. Ipi umejaza sana? Maana wewe fundi, wewe taqi, ipi umejaza? Sasa kwa kutojaza, kwa kutozungumza hivyo, nafikiria wewe na Ibilisi vipimo vikoje? Vikoje vipimo? Bali insanu ala nafsihi. Ibilisi anaendelea kusema falamma raaitu dhalika, na mimi zama nilipoona wanadamu wananiangamiza mno na la ilaha illallah, alafu waleta istighfari sana, ahlaktahum bilhawa, na mimi ninawaangamiza kutokamana na hawa. Tumetulia hivi dakika, kunapita kibuibui, nafsi imepinda. Nafsi bwana, hebu acha tu nipige pasi bwana. Aya zilivyojazana ndi katika Qur'an, hakuna hata moja unayoifuata, unafuata misemo isiyokuelekeza kwamba mwanamume rijali, akipita mwanamke lazima ageuze shingo bwana. Maandishi yake kuangalia ina hasara bwana, jicho la mteja hili bwana, si duka bwana.
Turudi kurudi sawa sawa, tuache maskhara. Ibilisi anasema na mimi nilivyoona hivyo, basi nami nimewapambia, na mimi nateta na hawa zao, desturi zetu vile tulivyo, napenda hii hii, siwezi kuacha matamanio. Na yeye anasema na mimi ninawaangamiza binadamu kutokamana na matamanio. Kuna mwingine naye amepewa matamanio ya kuwapenda bibi za watu tu. Kuna mwingine naye yeye hazeheki, ana watoto saba lakini atembea na bibi za watu tu. Kuna mwingine naye amepewa suudhana, yeyote atakayesimama na wewe wataongoza tu. Hatari yake inakwenda na akili, matamanio yake kule anakomsukuma. Usisimame na yeyote, usimame na mume mwenzako, labda unaomba kuunganishwa na mke, ukisimama na mke labda ndio mnapanga tayari. Yaani yeye naye anafuata, anatuchapa kutokamana na matamanio ya nafsi zetu. Lidha la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Zidisheni wingi wa kuleta la ilaha illallah na kufanya istighfari kwa wingi. Kwa kufanya hivyo tunamchapa Ibilisi alayhi lana, na kama tukirejea na yeye anatuchapa saa zote kutuwekea matamanio ya nafsi zetu, kwa sababu yote yale tunayoyafanya ni kufuata hawa nafsi. Nafsi bwana, nafsi tafanyaje? Kuna mwingine naye amesukumiwa wife, mbona bwana swala siku hizi unabidi sana swala wife bwana, wife kadungwa mwiba au samaki katika kidole. Sasa kila kazi mimi ndio hufanya wife, kila jambo wife, kila utakalomuuliza wife. Wife naye haswali, mbona huswali? Mume wangu, mume wangu, mume wangu, ana nini? Mume wangu ana taabu, mume wangu ana wivu sana, hata ukitaka kuswali mimi kutoka mume wangu. Hawa teenagers hawa wa chini yetu hawa hawakusanyiki watu 10 wakaambiana Allah anasema, Mtume anasema, ila wakikaa watu fikra ni vipi tutavamia kakundi ka warembo fulani. Hawa nafsi. Hatupeani njia kwamba tutasukuma vipi gurudumu la la ilaha illallah, isipokuwa tukikaa tuko juu ya kuponda la ilaha illallah. Tufanye vipi na vipi tukate mdomo fulani ili jambo fulani lisiweze kuendelea na ni kheri hawa. Abubakar anatuambia Iblis naye anasema kuwa yeye anatuangamiza kwa kutupambia hawa nafsi zetu, na kwa kufanya hivyo yuhsabuna annahum muhtadun, hao wanadamu kwa kufuata hawa za nafsi zao wenyewe watajihesabia kwamba wao wako katika dhana njema na wanafanya mazuri kabisa. Katika kitabu Darul Manthur inapatikana hadithi pale ndani kwamba Mtume rehma na amani zifikie Mtume anasema, qala Iblis, Iblis amesema, ya Rabbi wa izzatika, Mola wangu kwa utukufu wako, la azalu aghawa bani adama madamat arwahahum fi ajsadahum, asema mimi sitoacha, nitaendelea kuangamiza binadamu ili mradi roho zao ziko katika viwiliwili vyao. Ibilisi naye anachukua ahadi na agreement mbele ya Allah kwamba yeye yuko sako kwa bako na wewe kukuangamiza, ili mradi bado unapumua, nafsi yako iko katika kiwiliwili chako. Allah kwa hasira zake akamjibu. Angalia mapenzi ya Allah kwangu mimi na wewe, alafu angalia wewe mapenzi yako kwa Allah. Allah anamwambia Ibilisi, faqala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamjibu akamwambia, wa izzati wa jalali ya mal'un, na hapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, ewe Ibilisi mchafu mlaniwa wewe, zama ukiwaangamiza wakirudi kwangu wakiomba msamaha, ama nitawasamehe. Wewe si kazi yako ni kuangamiza, lakini atakayekumbuka tu akiniomba msamaha ninampokea. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa Kutokamana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kile unachokifanya acha, rudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakupokea. Qala Allah ta'ala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas bin Malik radhi ya Allah muangame. Anas anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nilimsikia Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, akisema ya kwamba qala Allah ta'ala katika hadithi al-Qudusi kwamba amesema Allah, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana minka wala ubali, hakika yako wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, hakika yako wewe, laiti utaniomba mie, utanirudia mie, nitakusamehe kutokamana na madhambi ulionayo, wala ubali, wala sitojali mimi. Nimekuuliza, umeyafanya kama Firauni ama umefanya kama Qarun ama ushayafanya kama Namrud? Wewe una mazito kuwashinda kaumi Lut, wewe una mazito kuwashinda waliokuwa katika uongozi wa Saleh, wewe umetenda mazito kama watu wa Thamud, umeyafanya mazito hayo. Wewe umetenda mazito wewe kumliko Abu Jahal. Mbona hutaki kurudi? Mbona hutaki kupiga stop ukarudi nyuma, wakati Allah ametangaza ulimwengu mzima akisema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kutokamana na rehema zake Mwenyezi Mungu. Allah anasema laiti utaniomba utarudi kwangu, yale uliyoyafanya, laiti utamwomba Mwenyezi Mungu na ukarudi kwake, Allah anaahidi akisema nitakusamehe wewe mwanadamu, wala sijali. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, laiti utakuwa na mijidhambi iliyojazana mpaka mbinguni, kisha ukaniomba mie msamaha, nitakusamehe wala sijali. Allah subhanahu wa ta'ala, angalia mapenzi ya aina gani kwa viumbe vyake. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, laiti utanijia mie na madhambi yaliyojaa katika ardhi yote, iwe ni madhambi yako tu, kisha ukanijia hujamshirikisha Mwenyezi Mungu kutokamana na madhambi yako hayo, basi Allah anaahidi akisema nitabadilisha madhambi hayo iwe ni msamaha wangu. Umefanya yapi makubwa ndugu yangu? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakupokea. Hivyo na makubwa mpaka unajuta huwezi rudi. Hii Mungu hawezi, hii Mungu hawezi, hii siwezi samehewa. Mwenyewe anakwambia rudi, nitakusamehe wala sijali. Waqad jaa fi alhadith, na vile vile imekuja katika hadithi annahu qala, hakika yake Mtume amesema, yeyote ambaye kwamba atajilazimisha kwa kuleta istighfar, jaala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamjalia yeye min kulli dhiqin makhraja, kutokamana na kila dhiki, atatokamana na kila dhiki mtu, kila tatizo utaondolewa. Leo hii unadhani riziki na matatizo, kazi haziendi, bibi anakusumbua ndani ya nyumba, watoto hawakuelewi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hutaki kumwomba msamaha Mungu, hutaki kuleta istighfar, hutaki kumrudia Mola wako. Basi yeyote ambaye kwamba atajilazimisha kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema atajalia kila dhiki, utatokamana na kila dhiki. Kisha Bwana Mtume anaendelea akasema, wa min kulli hamin faraja, na katika kila jambo ambalo kwamba analitamani litakuwa ni lenye kumjilia, atapata kila faraja. Wa fi hadithi akhar, na katika hadithi nyingine, annahu alayhi salatu wassalam qala, hakika yeye Mtume rehma na amani zifikie anasema, wallahi inni, hakika yangu mimi na apa, wallahi mimi la astaghfirullaha wa atubu ilayhi, Nafanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ninakimbia kwake. Fi yaumi akthar min 70 mara, katika siku zaidi ya mara 70. Huyu ni yule ambaye kwamba imeshukia aya akiambiwa amesamehewa madhambi yake na yale atakayofanya kwa siku, anafanya istighfar, analia toba kwa Allah zaidi ya mara 70. Wewe ulipata wapi SMS kwamba kutoka leo Bwana Abdul Aziz madhambi hayaandikwi tena? Kila ukipata unaitwa dia. Ni Safaricom. Kila ukipata unaita dia. Je, ishakuja dia Abdul Aziz? Msamaha wa Allah ushaupata, sasa hivi unaweza chinja, unaweza ua, unaweza zini, kwa sababu tumekusamehe madhambi uliyofanya na yanayokuja. Ushaipata message kama hiyo? Sasa hujapata chimbikizo la kukuonyesha kwamba tayari swafi njia ya pepo, mbona umejisahau? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumalizia alitaka kujua mipangilio hii inakwendaje. Tulete istighfar mpaka zama roho zetu zinatoka, tulete. Alishuka Jibril siku miongoni mwa masiku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu Bwana Mtume alitaka kuhojiwa ama alitaka kuhoji kauli ile ambayo kwamba imeandikwa katika mbele ya arshi ya Allah. Bwana Mtume mwenyewe anatuambia maktubu haula arsh, imeandikwa mbele katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imeandikwa nini? Ama kabla hajaumbwa Adam miaka 4000 mbele, imeandikwa leo ikamaliza miaka 4000 kabla hajaumbwa Adam. Kumeandikwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala ameandika, wa inni la ghafaru liman taba, na hakika mimi ni mwenye kumsamehe atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akatenda vitendo vyema. Mimi namsamehe yeyote ambaye kwamba atatubia na akatenda amali njema. Bwana Mtume akataka kujua jambo hili, akauliza, je, mtu anasamehewa vipi ya Jibril? Jibril akafunga safari akaja akamwambia, kabla mautihi bisana, mtu husamehewa kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja. Unaonaje Muhammad, umati wako wasamehewe kabla hajafa, atakufa mwaka ujao, asamehewe mwaka huu. Unaonaje? Bwana Mtume akabisha akasema, hawa wanawajua, wakisamehewa hivyo watavurunda, watajaza madhambi zaidi ya hayo. Jibril akaondoka, alivyorudi akamjibu Bwana Mtume akamwambia, basi Allah amechukua ahadi ya kwamba atawasamehe kabla mautihi bisana, mwanadamu bishahari, mwanadamu atasamehewa kabla hajafa kwa mwezi mmoja. Mtume bado akadiria hawa mwezi mmoja hao hawawezi upate msamaha leo, lakini uende siku 30 ndio ufe bado utakufa, atakushinda Firauni, utafanya kila dhambi. Bahati nzuri ambayo waweza kufa kwenye mlango wa baa, ama sahali ukufa mlango wa loji, ama unakufa kwenye kioski, unauliza bei ya kondo, wapo ushabeba tayari. Bwana Mtume akasema mwezi hawawezi hawa. Akaondoka. Aliporudi akamwambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniambia kwamba watasamehewa madhambi yao kabla mautihi biyaumi, mwanadamu atasamehewa madhambi yake kabla hajafa kwa siku moja. Miji dhambi yake itasamehewa leo, kesho anakufa. Unaona hii nzuri hii na sahali, lakini Bwana Mtume pia akabisha, mimi na wewe akabisha, kwa sababu ukifanya hivyo labda moyo upigwe stop, usiwaze, akili ifungwe isifikirie, mdomo ufungwe usiongee, macho yafungwe pia usione, na mikono nayo ifungwe pia isifanye lolote, ubakie ndio kesho ufe. Unaweza kufa ukiwa salama. Bwana Mtume pia akabisha siku moja, kisha akarudi tena Jibril akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mwanadamu umati wako, mtu atasamehewa kabla mautihi bisaa. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake kwake yeye aina nini na wewe umati wako ya Muhammad, kama wataleta istighfar, wataleta tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi ya kwamba mtu atasamehewa madhambi yake kabla hajafa siku moja.
Bwana Mtume hili pia akatia wasiwasi. Siku moja, hebu angalia, angalia mapenzi ya Mtume na alivyotujua kabla hatujaja. Wewe ukijijua umesamehewa hivi, kisha utakesha Google za hivi dhambi vya viazi hatafu skapu moja, madamu sifanye shirki, si Mungu amesema utasamehewa, wala ajali, kwa sababu sisi tunashika vizuri hapa, sifanye shirki. Ikiendelea hadithi ya kwamba hata kama mtu huyu amechukua umri wake kwa kutenda maovu na hakurejea isipokuwa mwaka kabla mauti au saa au siku au mwezi, ikaenda hivyo mwanadamu huyo mpaka roho ikafika ala hulqumi, katika koromo, imefika kwenye koromo, roho iko kwenye koo, mwanadamu bado amekaza tu, walam yakun lahu nutq, awe hawezi hata kuongea. Angalia Mungu namna anavyotufuatilia, hawezi hata kuongea wala hawezi kuashiria mwanadamu bilisani, ulimi wake hauwezi hata kuenuka, lakini akawa yeye anajuta kutokamana na moyo wake, moyo wake unajuta yale aliyoyafanya, mpaka unamuona analia machozi ya damu karibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu huyu atamsamehe. Je, ushawahi kujuta? Swali liko hapa hapa tu. Mimi najuta na wewe unajuta. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atupe kila lenye gharama, atuepushe na kila lenye gharama, atuonyeshe kheri kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata, atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu ajalie toba zetu ziwe ni toba za kuelekea tu sawa sawa. Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu tuwe ni wenye kuzirudi na kujuta kutokamana na maafa.